Kwa hiyo nishukuru watu wafuatao. Namba moja, Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan anaipendelea Monduli. Hivi tunavyozungumza hivi ni mabilioni ya fedha inamwagika katika wilaya hii. Na hii ni kuonyesha kwamba uwezo wa mbunge wetu wa kutafuta fedha huko juu ni mkubwa. Sawa sawa jamani? Kuna pesa zinakuja kwenye maji. Bwawa la Nanja lile limekuwa ni kielelezo. Lakini na miradi mingine ya maji. Lakini inakuja TANROADS kwenye shule, kwenye afya. Sasa sisi kama wananchi wa Monduli tunasubiri zawadi moja tu kwa Mheshimiwa Rais, kwamba kwa sababu hatuna wasiwasi ndio mgombea wetu mwakani. Sisi tumechukua vile vya nani vya kupiga kura vinavyo, nimeambiwa na wananchi vichinjio vile viko pale tayari. Kwa hiyo mimi ningeshauri viongozi za kugombea urais basi waahirishe mwakani, siku za Bwana nyingi, kwa sababu watapata aibu kwa kazi hizi. Hivi tunavyozungumza hivi, mama yuko safarini na nimeambiwa, nimetonywa, kuna mkataba unasainiwa wa bilioni 5, 6, trilioni 6. Umesikia? Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Alafu mtu hata kijiko tu hajawahi kuchangia, anataka urais. Inakuwaje hiyo? Kwa ndugu zangu wana Monduli, hii heshima ambayo Mheshimiwa Rais anatupa, ninajua tayari mmeshaniambia mimi kwamba zawadi yake ni kula za kutosha za ushindi wa 100% katika wilaya ya Monduli. La pili, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Aweso. Jamani, kama ni viongozi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais na ambaye amejitolea maisha yake kuwasaidia Watanzania ni Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, wakiwa pamoja na injinia ambaye ndio katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kiukweli wanaitendea haki nafasi zao. Mimi naomba niendelee kuwapongeza na naomba niendelee kuwaombea afya njema. Yaani ukiona mtu anapenda kazi kuliko hata familia yake, maana yake ni kwamba huyo mtu amejitoa kututumikia. Naomba huko waliko Aweso, niendelee kukuombea, uendelee kuchapa kazi. Unajua yako matatizo ya wananchi yanaweza kuvumilika. Mheshimiwa Mbunge, yako matatizo ya wananchi yanaweza yakafanya nini? Yakavumilika, lakini sio ukosefu wa maji. Na ndio maana Mheshimiwa Aweso anapofanya hii kazi anafanya kwa uwazi na watu wanaona. Kama hakuna maji hakuna maji, si ndio? Leo baada ya kudhibitisha kwamba wananchi wa Monduli wanapata tabu, haya mabomba unayoona huko nyuma. Mtu wa tatu wa kumpongeza, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Mbunge tena kwa kazi kubwa anayoifanya. Ninaomba Mheshimiwa Mbunge endelea kuchapa kazi. Wewe ni mbunge ambaye huwezi kusikika sana kwenye majukwaa, lakini wanasema kazi zinakutambulisha. Endelea hivyo. Viongozi wachapa kazi sio wazungumzaji sana, kwa sababu huwezi kuwa mzungumzaji tena na mchapakazi hapo hapo. Kuna mambo mawili huwa yanaweza yakatokea. Namba moja, ukisha kuwa mchapakazi sana, basi wananchi ndio wanaozungumza kazi zako, kwa sababu unafanya kazi mchana kweupe na wananchi hao wanaona. Kwa hiyo nikuombee Mwenyezi Mungu usikatishe tamaa, kwa sababu wananchi ambao wamekuchagua na wewe unaona kwamba jinsi gani ambavyo wanakuheshimu na jinsi gani ambavyo wanakupenda kote ambako tunakwenda kuona. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nimpongeze kwa sababu kazi ambazo anazifanya kiukweli ni kazi za kitume. Na mimi niseme kwamba najisikia fahari na heshima kubwa kufanya na mkuu wangu wa mkoa ambaye yuko very powerful katika kuhakikisha kwamba anashughulikia matatizo ya wananchi. Na mimi najifunza zaidi katika eneo hilo kwamba ni lazima wananchi wanaongozwa katika mkoa, Katika wilaya ya Monduli, kero zao na matatizo yao yatatuliwe. Na mimi nimeshasema nyumbani, bwana mama, ukiona siku nyingine sijarudi ujue niko Engaruka, niko Mto wa Mbu katika kuwatumikia wana Monduli. Maana kazi niliyopewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatatuliwa kero zao, na mkuu wa mkoa ambaye yuko bodi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni waahidi wana Monduli kwamba kazi yenu ambayo nimeamuliwa na kuagizwa niifanye, nitafanya kwa uaminifu wote. Mwisho niseme tu kwamba nawakaribisha sana wawekezaji katika wilaya hii ya Monduli. Tunamalizia kutangaza maeneo ya uwekezaji ya utalii. Kwa wale wenye makampuni ya kutaka kuwekeza, tunawakaribisha. Tunapima maeneo, tutaweka kwenye website ndani ya kipindi cha miezi miwili ili muje muwekeze Monduli. Monduli ndio moyo wa uwekezaji katika nchi hii. Ukitoka Arusha unakutana na Manyara na Ngorongoro na Serengeti. Katikati hapa ndipo eneo ambapo watalii na watu ambao wanatembelea katika nchi yetu wangetaka kupumzika. Kwa hiyo niwakaribishe wawekezaji, kwa sababu tunataka wawekezaji sasa kuliko wakati mwingine wowote. Baada ya kuzungumza maneno hayo, naomba niwashukuru sana na mkandarasi, ninaomba sasa unipe commitment kwamba miezi 24 utapunguza miezi mingapi ili ukabidhi mradi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Musa Mole, mwananchi wa kijiji cha Mti Mmoja, wilaya ya Monduli. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu, wana Monduli tumefurahi sana. Tunaendelea kumwombea Mungu pamoja na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Tunapata mradi kama huu, tumeutafuta kwa muda mrefu. Vilio vyetu vimesikika, sasa vimetimia. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu amekamilisha jambo hili kwa kupitia viongozi wetu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, anazidi kutupambania, anazidi kwenda huko mbele kwa ajili ya kilio chetu. Tunashukuru sana. Mungu amzidishie nguvu na azidi kumpa ujasiri kama huu.